Watu wengi wa mpira wanafahamu kuhusu swala la fitness, lakini hawafahamu kiundani zaidi. Ukuta mtu anakuambia tu bwana, Young Africans wana shida ya fitness, Young Africans wana shida ya fitness, lakini hafahamu fitness ni nini, au wanafahamu kwa kiasi kidogo, sio kiasi kikubwa kile kitu ambacho wengi wanafahamu ama wachache wanafahamu. Sasa moja kati ya tatizo kubwa sana kwa sasa linawakumba Young Africans sio ubora wa wachezaji. Hapo tu niweke sawa, sio ubora wa wachezaji. Young Africans, hapana shaka utakubaliana na mimi kwamba ubora wa wachezaji, quality ya mchezaji mmoja mmoja ina ni wana uwezo mkubwa sana tofauti na timu nyingine hapa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hiyo inafahamika hivyo. Ukiangalia hata kwa profile nzima ya wachezaji, lakini pia ukiangalia usajili wao kwa hivi sasa. Lakini moja kati ya tatizo kubwa kabisa linalowakumba Young Africans ni swala la fitness. Na mimi ndo naenda kugusia. Kwenye fitness kuna vitu ambavyo wengi hawajui ama wengi hawafahamu. Watu wengi wanasema swala la fitness kwa Young Africans, je, ukimwambia kufafanulie hiyo fitness kwa Young Africans ipoje? Ama kwenye hiyo fitness kuna nyanja ipi na nyanja ipi na nyanja ipi ambao wengi wanatakiwa waifahamu. Unaelewa vizuri? Na mimi leo nakwenda kutoa ufafanuzi mzuri swala la fitness. Sasa mimi nataka nielezee swala hili la fitness kwa Young Africans ili huu mzizi ambao watu wengi hawafahamu waujue. Tunapoongelea fitness kiujumla hii tunasema ni fitness ni uwezo wa mwili. Kwanza ni tunasema fitness ni kiwango kile cha mchezaji cha kucheza bila kuchoka kwa haraka na kwa muda ule ule na kwa muda ambao muda mrefu, kwa maana dakika 90 uweze kumanage zote. Sasa unavyosema fitness kuna nyanja tofauti tofauti. Kwanza kuna physical fitness. Sasa physical fitness ni nini? Pengine wengi hawajui ama wafahamu. Fitness kwa maana physical fitness ni uwezo wa mwili. Hiyo ndio fitness. Sasa huu uwezo wa mwili ni kwa aina gani? Unaelewa? Kwa aina gani wa uwezo wa mwili? Maanake kwenye fitness, physical fitness kuna kitu tunasema stamina. Stamina sasa ni nini? Stamina ni ule uwezo wa kukimbia kwa muda mrefu bila kushuka kiwango chako kile kile. Mfano, Max Nzengeli Mpia pale Young Africans ndio mchezaji pengine ana uwezo wa kukimbia umbali mrefu uwanjani tofauti na mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo tunategemea huo uwezo ambao ulikuwa nao ambao tayari ushaonesha kwa mashabiki kwamba mimi nina uwezo wa kiasi hichi, maanake mimi nina stamina hii ya kukimbia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ama dakika 80 mpaka dakika 70. Maanake tunategemea uwe na uendelezo huo huo kila mechi. Haina maanisha kwamba hauwezi kufanya vizuri, ufanye vizuri mechi zote. Haina maana hiyo. Hiyo ndio tunazungumza stamina. Ni ule uwezo wa kukimbia kwa umbali mrefu bila kushuka kiwango. Hiyo ndio swala la stamina kwenye sekta ambayo ama kwenye nyanja ambayo tunasema physical fitness, uwezo wa mwili. Lakini sehemu nyingine tunasema strength. Sasa strength ni nini? Ni nguvu ya mwili. Simeelewa? Kukaba, kupiga mashuti, simeelewa vizuri, kupiga pasi, hiyo ndio tunasema strength. Kwa maana uwezo, kwa maana strength tunasema nguvu ya mwili. Mfano pale Young Africans kuna mchezaji ambaye ana nguvu ya mwili sana. Namzungumzia Mohamed Doumbia. Ni kiungo ambaye pengine Young Africans alikuwa wameonyesha, walikuwa wametazama kwamba ni huyu ndio mbadala wa Stephane Aziz Ki mara baada ya uondokaji wake kwenda pale Wydad Casablanca nchini Morocco. Kwa hiyo wamekwenda kumsajili Mohamed Doumbia ni kama backup ya huyu Stephane Aziz Ki kama namba inside number 10. Sasa Mohamed Doumbia amekuwa na jicho sana la kutoa pasi anapokuwa kwenye nafasi, lakini pia amekuwa akitafuta nafasi hasa zaidi katika kutengeneza nafasi. Huyu ni Mohamed Doumbia, lakini anakosa kitu ambacho kinaitwa strength, kwa maana uwezo, kwa maana nguvu ya mwili. Anakuwa na nguvu ya mwili kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 40 ama dakika 60 ama 50. Baada ya hapo anapoteza. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ndio bado tunasema anakosa stamina. Na hii stamina anakosa kwenye njia ipi? Kwenye physical fitness. Anakosa fitness.
Kwa maana hii fitness tunazungumza, anakosa fitness gani? Tunasema ni physical fitness, kwa maana uwezo wa mwili. Kwa maana tushasema ya kwanza swala la stamina tushafahamu. Sasa swala la strength, kwa maana uwezo wa mwili ndio tunazungumza hapa. Uwe na uwezo wa kupiga pasi, uwe na uwezo wa kukaba, uwe na uwezo kwa muda ule ule. Lazima tusisahau kwa muda ule ule ambao ni dakika 90. Swala la kufanyiwa substitution, kwa maana ya kutolewa nje kuingia mchezaji mwingine, hilo swala ni mwalimu mwenyewe atakaamua, lakini wewe ucheze kwenye kiwango chako kile kile. Swala la kutoka nje ni coach mwenyewe anaamua jinsi gani ambavyo yeye aanze na mfumo wake, au wewe tayari utoke amuingize mchezaji mwingine hasa kabisa kwenye manufaa ya timu, lakini wewe usishuke kiwango chako kile kile ambacho kimeonyesha uwezo wa kukaba, uwezo wa kupiga pass, uwezo wa kuball control. Hii tunazungumzia strength. Na strength kwenye mpira ndio kila kitu, hasa zaidi kuzingatia kwenye eneo la viungo. Kila mchezaji anatakiwa na strength, lakini kwenye eneo la kiungo ndio ni eneo nyeti kwenye mpira wa miguu tuseme hivyo, kwa sababu wewe ndio kiungo unaweza ukachezesha timu nzima kuonekana wewe uwe vizuri. Kwa hiyo Mohamed Doumbia anakosa kitu kama hicho cha kuonyesha kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, kukaba kwa muda, kwa hali ile ile, nguvu ile ile, kupiga pasi kwa hali ile ile, nguvu ile ile, kucontrol mpira na kufanya vitu kama hivyo. Hiyo ndio tumeshaongelea stamina, tushaongelea strength. Sasa kuna kitu ambacho tunaitwa speed kwenye eneo leo, bado tupo kwenye physical fitness. Speed ni kasi ya kukimbia na mpira kwa umbali mrefu. Hiyo tunasema nini? Kukimbia, inasema ni kasi ya kukimbia kwa umbali mrefu. Hiyo ndio tunasema speed. Inawezekana umbali mrefu au inawezekana umbali mfupi. Hiyo ndio speed. Lakini tukihama kwenye sehemu ya speed, twende kwenye eneo moja inaitwa agility. Hapo sasa kitaalamu watu wa mpira wanaelewa ninachozungumza. Makochi wanaelewa, wachezaji wanaelewa, na kuna baadhi ya mashabiki wanaelewa. Na ndio maana tunasema tunachambua Young Africans kwenye sehemu ambayo pengine tunaona kuna shida inawakabili, na sio wachezaji ambao tunasema quality players. Yaani fitness haimaanishi kwamba sio mchezaji hana quality. Unaweza ukawa na quality lakini usiwe na fitness. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuichambue. Kwa hiyo Young Africans kuna baadhi ambao hawana physical fitness. Sasa bado tupo kwenye nyanja inayoitwa agility. Agility ni nini? Ni uwezo wa kubadilisha mwelekeo wa haraka, kuwa sharp, ile sharpness ya mchezaji. Hii ndio tunasema ability. Kwa maana umetani kushoto umepiga kulia. Sio umeelewa vizuri? Ama kama unaenda kama unarudi. Sio umeelewa vizuri? Au umempiga mtu dadali umegeuka chapu. Umempiga mtu tobo, yaani mfano Pacome Zouzoua yale. Young Africans pale. Ana uwezo wa kuvent, ana uwezo wa kufanyaje? Mfano kwa Chota Chama naye kuna wakati fulani alikuwa anaweza kufanya vitu kama hivyo. Ndio maana tunasema hiyo ni agility, uwezo wa kutani, kupiga pasi, kurudi, yani kwa uharaka zaidi. Hiyo ni agility. Sasa Young Africans kuna watu kama hao wanakosa hivyo vitu. Lakini ukiangalia hivyo vitu ambavyo tayari tushavizoea wamekuwa wakifanya vitu kama hivyo. Na ndio maana tunasema Young Africans wanakosa fitness. Hilo ni swala la agility. Lakini kuna kitu kinaitwa katika physical fitness, kuna kitu kinaitwa power. Sio umeelewa vizuri? Hapa tunamaanisha kuruka juu, kukimbia kwa kasi ya ghafla. Kule tulisema kwa speed kukimbia kwa kasi, inawezekana ukimbie kwa umbali mfupi au mrefu. Lakini hapa kwenye power tunazungumza kuruka juu, tunazungumza kukimbia kwa kasi ya ghafla. Hasa kasi ya ghafla hapa naomba nieleze. Power, unajua timu inapocheza kwanza dakika ya kwanza wanakuwa na nguvu sana. Obvious ni wachezaji wote wanakuwa bado wana nguvu kwa sababu bado nguvu energy yao hawajaitumia. Kadri muda unavyoenda energy inapungua, energy inapungua, energy inapungua, na kulinganisha na mechi yenyewe. Mfano mechi ya FAR Rabat na Young Africans ambayo inachezwa leo majira ya saa 10, mechi tarajia ni mechi ngumu. Kwa hiyo wachezaji kadri ya muda unavyozidi kwenda na wachezaji wanakuwa nguvu, energy inakuwa inashuka sana kwa sababu aina ya wachezaji ambao wanakutana nao. Sasa nisiende sana kwenye hiyo mechi, naenda hasa zaidi nijikite kwenye eneo hili la power. Kwa hiyo ile power tunazungumzia hiyo kwenye eneo la physical fitness. Tunatarajia hiyo power yako iwe pale pale, kwa maana ile ule uwezo wa kuruka juu, ule uwezo wa kukimbia kwa kasi ghafla. Mfano tunashambuliwa, Unashambuliwa kwa takriban kama dakika moja au dakika moja na nusu ama dakika sekunde 50 unashambuliwa kwenye goli lako. Tuassume labda ipo dakika 70 80. Ni dakika ambazo hatari sana. Pengine nguvu tayari ishapungua kwa maana ndio hiyo power. Sasa hapa tunakuja ule uwezo ambao wewe pengine unapopata mpira au labda unapopata mpira. Mfano labda Shabalala. Tumeshambuliwa, tumeshambuliwa, tumeshambuliwa. Ghafla Young Africans wanamiliki mpira pap. Djigui Diarra amedaka, anataka kuanzisha mpira. Anamwanzishia Shabalala kwenye ubavu wa kushoto, maana yake tunatarajia ule uwezo ambao wa kukimbia na mpira ghafla. Manake wale sio wameshambulia, wanapanda, mfano FAR Rabat wanashambulia hapo kwenye 18 yetu. Manake sisi tunakaba space, tunakaba zone, wao wasipige pass. Ikatokea bakapiga cross, golikipa Djigui Diarra akaanzisha mpira faster, akamwanzia fullback ya kushoto, kwa maana ameonyesha, amefungua. Amemwanzishia, ina maana Shabalala akimbie kwa kasi chapu ili aanze kupiga counter attack. Hii ndio tunazungumza ule uwezo wa kukimbia kwa kasi ghafla, yani imetokea. Au mfano mwingine unaweza kusema tunashambuliwa au tumeanzisha mashambulizi kwa kuprocess mpira, tunaanza transition, tunatoka kwa fullback tunaenda kwenye kiungo. Fullback anaweza akapita au mshambulia wings zinaweza zikapita kwa haraka ziweze kwenda kushambulia kwa uharaka zaidi. Yaani sasa ni kwa ghafla. Inaweza kama mmeupoka mpira au mmeunyang'anya mpira kutoka kwa pinzani. Ile kasi ambayo unatakiwa uende nayo pale, ile ni ya ghafla ambayo sisi tulikuwa tunashambuliwa tukakaba mpira kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Maana tuende na ile kasi ambayo tunaanza nayo. Mfano kwa Young Africans pale kuna mchezaji kama Edmund John. Edmund John ni mchezaji ana kasi. Kwa hiyo ile kasi yake tunaitazama tukipoka mpira au tukinyang'anya mpira. Kasi ile ile ambayo alikuwa ameanza nayo kipindi cha kwanza, ikifika dakika 70 80 uwe na kasi ile ile ambayo tukipoka uwe nakimbia nayo. Watu wasione pengo au mashabiki wasione pengo au kocha asione pengo ambalo Edmund John amechoka tayari. Hiyo ndio tunasema fitness, ni ule uwezo ambao mchezaji ama timu nzima kiufundi uwe nao. Hii ndio tunasema kwenye eneo la physical fitness. Sasa na kwenye eneo ambalo wengi wanazungumza kwenye fitness, kwenye wanasema wachezaji wa Yanga sasa hivi hawana fitness. Sio kweli. Baadhi ya wachezaji wana fitness Young Africans. Kwa sababu ukizungumza baadhi ya wachezaji, ukizungumza wachezaji wa Yanga hawana fitness, ina maana ni wote hawana fitness. Sasa je, nitakuuliza Djigui Diarra hana fitness? Utasema jibu hapana. Je, nitakuuliza Pacome Zouzoua hana fitness? Mimi nitakwambia hapana. Je, nitakwambia ukiniuliza, ukiniambia Prince Mpumelelo Dube hana fitness, mimi nitakwambia hapana. Sio, umeelewa? Kwa sababu fitness kama nilivyoeleza hapo, kuna baadhi ya wachezaji Young Africans kweli hawana fitness. Mfano Mohamed Doumbia hana fitness. Na ukweli usiopingika, mchezaji mwingine ambaye kwa Young Africans kwa hivi sasa nawasema hana fitness ni huyu Mohamed Doumbia ambaye ndio tazamio la jicho la wengi sana mashabiki wa Yanga. Hana fitness kulingana na maelezo ambayo nimekwisha kutaja hapo mbele. Lakini kuna nyanja nyingine ambayo nataka nieleze kwa ufupi, namalizia. Inaitwa match fitness. Sasa match fitness ni nini? Hiyo na watu pia wasichanganye. Kuna physical fitness kwa maana mchezaji mmoja mmoja, na match fitness ambayo sasa hii kwa Young Africans wao, hii mimi naweza nikasema tuitoe. Lakini mimi nasema kwa Young Africans wana baadhi ya watu ndio tunasema hawana fitness, kwa maana tuende kwenye physical fitness. Sasa hii nasema match fitness. Huu ni uwezo wa kucheza dakika 90. Ndio match fitness. Kucheza kwa dakika 90. Nazungumzia hapa ni ile kasi ya ushindani ya dakika 90, uoneshe ushindani ule ule. Mfano Young Africans alipocheza na Mbeya City pale kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya, Mbeya City amecheza tuseme Mbeya City alikuwa kwenye mechi fitness kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ina maana Young Africans alikuwa anashambulia na yeye alikuwa anashambulia, wanashambulia, anashambulia, manake wanapokezana kwa kushambulia. Manake Mbeya City walionyesha match fitness kwa Young Africans. Hiyo ndio match fitness, manake kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Lakini pia kwenye swala hili mchezaji anaweza kuwa fiti kwenye gym lakini asiwe fiti kwenye mechi. Yaani unaweza haina maana wewe mchezaji kwenda gym ndio kuwa wewe mchezaji una match fitness. Hiyo hapana.
Unaweza kwenda gym lakini usiwe na match fitness. Match fitness inatengenezwa na kutokana na kuwa na mechi za kutosha. Simeelewa vizuri. Wewe unaweza ukaenda gym kila siku, ukaenda gym, lakini mechi uwe chache. Ndio maana watu wengi ama watu wa mpira ama makocha wa mpira wanazungumza kwamba mchezaji anapokaa benchi kwa muda mrefu anapoteza match fitness. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka nitolee ufafanuzi kwa swala hilo ambalo Young Africans wamekuwa na wao wakikumbwa na kadhia hiyo ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakilitazama kama swala ambalo wao alipendi, tuseme hivyo, alipendi. Bwana, mimi ni Frank Kiwiri, ni mwanamichezo mwenzako, nimetaka tu kukufahamisha jinsi gani ambavyo Young Africans wanakumbana na tatizo hilo. Tukutane tena wakati mwingine. Bwana, napenda tu kuwatakia heri Young Africans kwenye mchezo wa leo majira saa 10 kwenye uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, mchezo kati ya Young Africans wakakaribisha AC FAR Rabat kutoka Morocco. Bwana, mimi niseme tu bye bye, nikutakie na siku njema na uwe na heri.